Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu Handasatul Alaqat, uhandisi wa mahusiano, ujenzi wa mahusiano mazuri. Na kama mtakumbuka katika vipindi vilivyopita tulizungumzia umuhimu mkubwa wa maudhui hii katika jamii tulionayo. Tulizungumzia jinsi gani ya kujenga mahusiano na aina za mahusiano. Tukasema kuna mahusiano ya aina tatu: mahusiano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahusiano yetu na nafsi zetu, mahusiano yetu na wanaotuzunguka. Na tukaanza kuzungumzia aina hii ya kwanza muhimu ya mahusiano ambayo ni mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala yakoje. Tukaja tukaingia katika kauli ya Imamu Ibn Abu Taymiyyah ambayo alizungumzia madaraja matatu yanayotupelekea katika kuweza kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba daraja ambazo zitatufikisha kwa mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu ni daraja tatu. Ya kwanza almahabba, ni kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu chochote. Ya pili ni alkhawf, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu chochote. Ya tatu ni arraja wa husni dhanni billah, ni kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumdhania vyema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati tunazungumzia daraja la mwanzo la almahabba, tumezungumza mambo mengi sana yanayohusiana na mahaba. Leo ndugu zangu watazamaji, tunatandika daraja la pili ambalo litatufikisha katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni daraja la khauf. Litatufikisha katika mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, daraja la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-khawf, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa ukali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuadhibu, kuelewa ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa udikteta wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa ujabaruti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu ndani ya nafsi. Na hiyo ndio maana ya takwa, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unachokifanya unafikiria kitakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atasemaje? Atanionaje? Atanifikiriaje? Hiyo ndio maana ya hofu. Maana ya hofu kila mtu anaifahamu, kuogopa. Kila mtu anayo hofu katika nafsi yake. Mtu anaogopea hofu ya maisha yake, akipatwa na maradhi anapata hofu, anatafuta madaktari wamsaidie, ana hofu na mali zake, anaajiri kampuni za ulinzi ziweze kulinda mali yake isije kapotea, ana hofu na mali zake, anatafuta mafire extinguisher anaweka ndani, moto ukitokea hawezi kuzima. Ana hofu na mali zake, anaweka bima sijui ya kitu gani. Hofu ipo. Wanadamu tuna hofu na hofu inafahamika, haina haja ya kuifafanua. Mimi na wewe tunajua nini maana ya kuogopa, tunajua nini maana ya kuwa na hofu ndani ya nafsi zetu. Sasa moja katika madaraja yatakayotufikisha katika kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutotaka hata siku moja Mwenyezi Mungu akuone, akukute katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Hiyo ndo maana ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema, afaaminu makra Allahi, je, wamejipa assurance, wamejiaminisha, wamejiwekea bima ya makrullahi, ya vitimbi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo wanaweza akawafanyia. Fala ya'manu makrallahi, hawezi kuwa mtu yuko poa na mitego ya Mwenyezi Mungu, illa alqaumul khasirun, isipokuwa wale watu waliokula hasara. Yani wewe ukiwa Umejiwekea guarantee kwamba kwanza humuogopi Mwenyezi Mungu na hakuna kitakacho kutokea. Unamwasi Mwenyezi Mungu na hakuna kitakacho kutokea. Wewe ni katika watu waliokula hasara, kwa maana wewe sio mu'min. Lakini mu'min wa kweli ni yule ambaye hana amani hata kidogo na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anaweza kumfanyia kimwasi. Anakuwa wakati wote anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa unaweza kuona labda kuna tofauti, kuna contradiction kati ya hofu na raja, kuwa na matarajio, tutakuja kuielezea inshallah. Lakini chukulia sasa hivi hofu, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wanasema innal khawfa min Allahi fi dunya min asbabil maghfira fil akhirah. Mja kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu hapa duniani ni moja miongoni mwa sababu zitakazomfanya mja huyu asamehewe siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Ameishi kwa hofu, alikuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, anafanya makosa kweli, lakini halali, nafsi inamuuma, anajua kitakachomtokea, kila kinachomtokea, sema unaona hii ni kwa sababu ya jambo lile, unaona hii hapa Mwenyezi Mungu ameniadhibu hapa, hapa Mwenyezi Mungu ananionyesha, hapa Mwenyezi Mungu ananionyesha kwamba nimekosea. Yote yanayomtokea anayaunganisha na Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu anataka sasa amkomoe, amlipize kisasi, amwadhibu kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya salaful umma. Ilikuwa hata mtu anatembea na farasi wake akajikwaa, anakaa akafikiri akasema, hivi kuna dhambi gani nimeifanya huko nilipotoka? Mbona farasi amejikwaa hapa? Anaporudi nyumbani kwake akamkuta mke wake kanuna, hana sababu yoyote ya kununa, amekasirika tu. Anaanza kufikiria hivi, da, huko nilipotoka nimefanya dhambi gani huko? Mbona mke wangu amenuna? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kukubadilishia mambo yanayokuzunguka wewe yakawa sio ya furaha kwa sababu ya maasi uliyoyafanya. Masalafu walikuwa wakielewa hivyo, na hii ni aina ya hofu ya kutokuwa na amani na Mwenyezi Mungu pale unapokuwa unamuasi. Lakini utakapokuwa wewe uko poa kabisa, unamuasi Mwenyezi Mungu na unaona mambo yako yanakwenda safi kabisa na unaona kwamba huna shida yote, wewe ni miongoni mwa watu waliokula hasara, huna hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hofu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika ibada muhimu sana. Katika athari ambazo zimesimuliwa zilizotokea nyuma katika Banu Israil, na ni athari zimesimuliwa katika vitabu sahihi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asrafa rajulun ala nafsihi, kuna mtu mmoja alifanya madhambi makubwa sana katika nafsi yake. Madhambi makubwa, hajataja ni madhambi gani, lakini ni madhambi makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falamma hadara almautu, lakini alipokuwa amekaribiwa sasa, amefikiwa na umauti sasa, sakarati almaut, akajua sasa hivi ndio mwisho wake, hana ujanja tena, mauti yamemfikia, anakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au sabanihi, akawaita vijana wake na akawahusia. Faqala, akawaambia, idha ana mutu, watoto wangu, mimi nikifa sasa hivi, fahriquni, nichomeni moto, thumma ashaquni, kisha ile mifupa yangu isageni, sageni mpaka iwe unga, thumma dhuruni fi rihi fil bahr, kisha nipelekeni katikati ya bahari wakati wa upepo mkali, tupeni yale majivu yangu, yani yasambae na upepo yaende baharini kabisa. Usia wa ajabu sana ambao mzazi anautoa kwa watoto wake. Taban si katika zama za umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mafundisho tunayoyapata ya kuonyesha hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nichomeni moto, sageni mifupa yangu, nendeni katikati ya bahari katika upepo mkali, sambazeni majivu yangu yote, yani yatapakae baharini kote. Akasema, fa wallahi la in qadara alayya rabbi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akinikamata, akinidhibiti, la yuadhibuni adhaban, ataniadhibu Mwenyezi Mungu adhabu ambayo ma adhabahu bihi ahadan, hajawahi kumwadhibu kiumbe wake yoyote. Subhanallah. Umefanya nini wewe ndugu yangu mpaka utoe usia mzito kiasi hicho? Ni madhambi gani makubwa kiasi hichi uliyoyafanya kiasi cha kuogopa kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka unatoa usia kwamba uchomwe moto, usagwe uwe majivu, utupwe baharini, ili Mwenyezi Mungu asikudhibiti kutokana na makosa uliyoyafanya. Makosa gani? Allahu aalam, hajaelezewa, lakini ni makosa makubwa yaliyomuingizia huyu mtu hofu ya kukutana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala fafa'alu dhalika bih, akasema watoto wake wakatekeleza usia wake, wakamchoma, wakamsaga majivu, wakaenda wakatupa majivu yake baharini. Allah Subhanahu wa Ta'ala faqala lil ardi, Mwenyezi Mungu akaiamrisha ardhi, akaiambia addi ma akhadhti, rejesha ulichokichukua, rejesha majivu yote haya uliyochukua. Fa idha huwa qaimun, na ghafla yule mtu akawa tayari amesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala lahu, Mwenyezi Mungu akamuuliza, ma hamalaka ala ma sanat, kitu gani kilichokupelekea ukafanya haya na ukatoa usia uliokuwa umeutoa? Mwenyezi Mungu anaelewa, lakini anataka kutupa mafundisho. Faqal, yule mja baada ya kurejeshewa uhai wake akasema, khashiyatuka ya Rab. Subhanallah, khashiyatuka ya Rab, yaliyonipelekea mimi kufanya usia huu, kwa usia watoto wangu, usia huu mzito, khashiyatuka, na kuogopa Mwenyezi Mungu, naogopa kukutana na wewe, unajua niliyoyafanya, nashindwa, nitakuangalia vipi, nitasema nini, sina udhur. Kwa hiyo niliona kwa fikra zangu za kibinadamu kwamba nikifanya vile nitakwepa kusimama mbele yako. Khashiyatuka ya Rab, makhafatuka ya Rab, kwa kukuogopa ewe Mola wangu. Subhanallah. Faghafara lah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ukweli huo na hofu aliyokuwa nayo, wala hakutaka kuyadadisi yale madhambi, faghafara lahu bidhalik, akamsamehe madhambi yake kutokana na hofu aliyokuwa nayo. Ndugu yangu Muislamu, tunajifundisha nini na kisa hichi ambacho kimesimuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwamba hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua huyu ni mja wangu, mja wangu ametambua kwamba anaye Mola, mja wangu ametambua kwamba anaye Mola mkali wa kuadhibu, mja wangu ametambua kwamba adhabu yangu mimi ni kali, mja wangu anatambua kwamba aliyoyafanya hayanifurahishi, bila kujali njia alizotumia, sawa au sio sawa, lakini ile jauhar, moyo wa maudhui ni hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ndugu yangu Muislamu unanitazama, sijui kama sisi tuna hofu ya aina hiyo. Wako miongoni mwetu ambao wallahi wamedhulumu mali za ndugu zao mchana kweupe, amechukua urithi wote na amewadhulumu ndugu zake wote, wanaishi maskini kabisa, yeye mali yote anayo na watoto wake, hana hata chembe katika moyo wake wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo ambao wamedhulumu, wanadhulumu ndugu zao, wapo ambao wamefitinisha watu, wapo ambao wamekula dhulma mali za watu, wako ambao wametoa ushahidi wa uongo kuwasingizia watu wengine, wapo wanawake wanaofanya khiana, wameolewa katika ndoa lakini wanachepuka huko nje. Wako wanaume wanaofanya khiana, mtu ana wake wawili mpaka watatu, lakini bado ana wawili wengine wa mchepuko huko nje, na bado anaswali, na bado anafunga mwezi wa Ramadhani, na bado anaishi kwa amani kwamba vile atakutana na Mwenyezi Mungu, hana hofu ya aina yoyote. Wewe utakuwaje na mahusiano na Mwenyezi Mungu ikiwa humuogopi Mwenyezi Mungu kwa yale unayoyafanya? Hayakutikisi yakakunyima usingizi, ukawa unakosa raha katika maisha yako kutokana na madhambi unayofanya, ukajiona wewe Allah amekustiri, basi wewe ni mjanja, unaficha sana. Kumbe Allah anaweza akakufedhehesha mchana, lakini Allah amejisifu mwenyewe ni sitir, anastiri aibu zako mpaka siku ya hesabu. Kwa nini tusimuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.